Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tanzania kesho itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa mawaziri wa mazingira na mambo ya nje kutoka nchi za kamati ya wakuu wa nchi za Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, ambapo Rais Jakaya Kikwete wa Tanzania ndio mwenyekiti wake. Waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira Dr. Binilith Mahenge ametoa taarifa ya kuwepo kwa mkutano huo, ambao moja ya ajenda ni kujadili mkakati wa pamoja wa kuzitaka nchi zilizoendelea kiviwanda ziwajibike kwa kuzifidia nchi za Afrika kutokana na kuhusika na kuharibu mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunayo miji ambayo ni misafi. Tunao Moshi, ofisi ya makamu wa rais haipo Moshi, iko Dar es Salaam, lakini Moshi anafanya kazi vizuri. Ni kwa sababu ametungwa zile sheria ndogo ndogo za kuona kwamba kila mtu anawajibika kwenye swala la usafi. Pale Moshi ukitupa uchafu tu unakamatwa, faini shilingi 50,000. Tumeshindwa nini Dar es Salaam kufanya mambo kama hayo? Inawezekana, play your own part. Sawa ndugu zangu, kwa ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba swala la mazingira linasimamiwa kwa ukamilifu sana. Ndio maana ukienda Arusha wamepata fedha kupitia mpango wa World Bank, wanajenga dampo la kisasa la kuhifadhi zile nini takataka. Kwa hiyo kila halmashauri itakiige mfano kama huo kwamba takataka zote zikisombwa zinapelekwa sehemu maalum ambazo zinafukiwa kwa utaalamu na baadaye zinatoa gesi ambayo inatumika kwa.
Waziri Mahenge amesema nchi za Afrika zina wajibu wa kutaka nchi zilizoendelea kiviwanda ikiwemo Marekani na mataifa ya Ulaya ziwajibike kutokana na nchi hizo kutoa zaidi ya asilimia 97 ya gesi ya ukaa, ambapo ni hatari kwa mazingira, wakati bara la Afrika likitoa asilimia 3 tu, lakini ndio linaloathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Tuendelee na Kurasa. Kamati ya mipango miji manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imewataka wananchi kuhakikisha kuwa wanapata hati za umiliki wa viwanja na pia kujenga kwenye viwanja vilivyopimwa ili kujiepusha na migogoro ya ardhi inayosababisha hali ya kutoelewana na hatimaye watu kuuana. Wito huo umetolewa na kamati hiyo kupitia kwa makamu mwenyekiti wa kamati ya mazingira na mipango miji wa manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa John Mome Moro wakati wa mahojiano na Kurasa kuhusu migogoro ya ardhi katika manispaa ya Kinondoni.
Ningependa niwaambie Watanzania wote na hasa wakazi wa Dar es Salaam wilaya ya Kinondoni, nikiwa kama makamu mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, niwaombe kwa dhati kabisa kwamba si jambo la busara kujenga eneo ambalo halijapimwa. Kwa hiyo wananchi wote ambao wana viwanja walete maombi yao haraka. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, walete maombi yake haraka, hatuna urasimu wote. Usijenge nyumba yako ya ghorofa alafu kesho na kesho kutwa umezeeka, huna kitu, unaambia hapo nilipojenga ni uwanja wa michezo au hapo nilipojenga ni makaburi. Njoo leta maombi yako tukwambie hapa serikali imepanga nini.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema chama chake kitaendelea kusisitiza uwajibikaji kwa viongozi wa serikali ili wananchi wapate huduma bora na kwa wakati. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wazee wa chama hicho waliotoka mkoani Kigoma, Mheshimiwa Mbowe amesema wanaendelea kukijenga chama hicho kuanzia ngazi ya vitongoji ili kushiriki chaguzi zijazo wakiwa wamejiimarisha kwa kiwango kikubwa.
Huyu anayesema Chadema leo ni dhaifu haielewi Chadema, asubiri mziki wake wakati mwafaka. Kwa hiyo viongozi wenzangu, nawashukuru sana kwa imani mlionionyesha, kwa moyo mlionitia. Nitaomba tushirikiane kama ambavyo tumefanya siku zote. Waandishi wa habari, mtaiona Chadema mpya tena tarehe 14 mwezi wa Septemba, mwezi ujao, tutakapokuwa na mkutano mkuu wa kihistoria wa chama hiki. Mtaielewa Chadema inaondoka na mwendo gani kwenye mkutano ule mkuu kwenda 2015.
Kwa upande wake, kiongozi wa wazee hao Yasin Athman akizungumzia mchakato wa katiba mpya amesema wajumbe wa bunge maalum la katiba wamekuwa wakijadili mambo yasiyokuwa na maslahi ya moja kwa moja kwa wananchi pamoja na taifa kwa ujumla.
Lakini kwa vizuri, mimi ningeomba katiba isitishwe, tufanye uchaguzi wetu, wapange vizuri, wawape vijana wa chuo kikuu Wasomi wazuri watafakari kazi za mkulima, vimuga, wakulima, nyinyi mishahara yenu, maaskari wakae namna gani? Mtachambua vizuri, kwa sababu mitandao yenu inawaweka kujua kitu kwa haraka kuliko sisi. Itakuwa ni vizuri zaidi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.